Je, umewahi kuchukua muda wa kusikiliza kweli? Je, kama ningekuambia kwamba Mungu tayari amejibu maswali yako, lakini bado hujatambua? Katika dakika chache zijazo, nitakuonyesha jinsi ya kutambua ishara hizi, kuelewa ujumbe ambao tayari umepokea na kubadilisha maisha yako milele. Kaa nami hadi mwisho, kwa sababu unachogundua kinaweza kubadilisha kila kitu. Usisahau kusubscribe channel ili usikose maudhui yoyote yatakayokusaidia kupata majibu na kuishi kwa malengo zaidi. Wacha tujiunge nasi kwenye safari hii ya uvumbuzi. Sikiza, simama na sikiliza kwa makini, kwa sababu unapaswa kujua kwamba Mungu tayari amejibu maombi yako, hata kama haujajisikia bado. Hii ni kweli isiyojulikana na wengi wetu katika maisha ya kila siku, tunapoja haraka, wasiwasi na shaka kuhusu hatima yetu. Mara nyingi tunahisi kwamba tunazunguka katika giza, tukitafuta mwelekeo na maelekezo ambayo hatuoni. Lakini ukweli ni kwamba sauti ya Mungu ipo karibu sana. Bila shaka imekuwa ikiongea nasi kila wakati, ikitupa ishara, maonyo na hata faraja, ingawa mara nyingi hatuioni au hatutambui kwa urahisi. Kwanza kabisa, ni muhimu kuelewa kwamba jibu la Mungu haliji daima kwa njia tunazotegemea. Sisi binadamu mara nyingi tunatafuta majibu makubwa, ya haraka na wazi kabisa, kama vile barua pepe moja ya moja kwa moja au ujumbe wa maandishi wa simu. Lakini Mungu hutumia njia tofauti. Mara nyingi hutumia hali tunazokutana nazo, watu tunaokutana nao, na hata hisia zetu kuwasilisha majibu yake. Hii inaweza kuwa changamoto, hasa tunapojaribu kusoma ishara na kuelewa maana ya matukio yanayotuzunguka. Kwa mfano, mtu anaweza kumwomba Mungu kwa bidii kupata kazi fulani, na badala ya kupokea jibu la ndio au ndio hapana moja kwa moja, anaweza kupokea fursa ndogo ndogo kama mafunzo au watu wapya wanaomsaidia kuelewa uwezo wake zaidi. Hizo ndizo njia za Mungu kujibu kwa hekima, kwa maana kuwa anajua wakati na namna bora zaidi za kutufundisha na kutuongoza. Hapo ndipo tunapohitaji kusimama na kusikiliza kwa moyo wa wazi, tukijifunza kuwa si kila jibu linaonekana wazi mara moja, lakini linaweza kuwa la polepole na linaathiri maisha yetu kwa njia kubwa zaidi kuliko tunavyoweza kufikiria. Hii inahitaji subira na imani thabiti. Si ile imani ya aina ya tupate majibu sasa, bali imani ya kwamba Mungu ana mpango mzuri na kwamba hata mambo yanapokuwa magumu, kuna hekima kubwa inayotimizwa. Kuishi maisha yenye maana si tu kuhusu kutimiza matakwa yetu, bali pia kuelewa na kukubali kuwa kila kitu kina wakati wake na kwamba kuna mchakato wa ndani unaotupatia ukuaji wa kweli. Pia ni muhimu kutambua kuwa Mungu hutumia sauti ya ndani ya moyo wetu, mazungumzo ya ndani, kama mojawapo ya njia kuu za kuwasiliana nasi. Mara nyingi tunajikuta tukijihisi huzuni, woga au wasiwasi, lakini hilo linaweza kuwa ni ishara kwamba Mungu anajaribu kutuambia kitu, labda kutuonyesha njia mbadala au kutufundisha somo fulani muhimu. Kusikiliza sauti hii ya ndani kunaweza kuwa changamoto, hasa katika ulimwengu huu uliojaa kelele nyingi kutoka kwenye simu, redio na shughuli za kila siku. Hii ndiyo sababu ni muhimu kutafuta nafasi za utulivu kama kutafakari, kusali au hata kutembea kwa utulivu, ambako tunaweza kupunguza kelele za nje na kuanza kuzungumza na nafsi zetu kwa njia ya kiroho. Mtu anapojifunza kusimama na kusikiliza, anapunguza mafadhaiko na anazidi kupata utulivu wa akili, hali inayomuwezesha kuona maisha kwa mwangaza mpya. Hii ni njia ambayo inatufundisha kuwa majibu ya Mungu hayapatikani tu kwa sauti kubwa, bali mara nyingi hupatikana katika utulivu, katika mshangao wa pumzi moja ya kina, au katika amani ndogo tu ya moyo. Kuhisi utulivu huu ni moja ya alama kwamba tumepokea majibu ya Mungu hata kama hayakuwa kama tulivyotarajia. Kwa kuongeza, lazima kuelewe kwamba mara nyingi tunapokea majibu kwa njia ya watu waliotuzunguka. Watu hawa wanaweza kuwa familia, marafiki au hata wahariri wa maisha. Ni kwa kupitia mazungumzo na ushauri wao tunaweza kuona ukweli ambao hatungeweza kuona peke yetu.
Hii ni aina ya jibu ambalo linaweza kuonekana kama bahati au msukumo wa ghafla, lakini ni upendo wa Mungu ukituongoza kupitia wengine. Kumbuka, Mungu hutumia njia nyingi kuwasiliana nasi, na mara nyingi njia hizi ni kupitia watu wanaotutaka mema. Watu wengi hupoteza imani au kuacha kuamini kuwa kuna jibu kwa matatizo yao kwa sababu wanapokuwa wakisubiri majibu ya haraka na wazi, lakini wanakosa kuona alama zilizowekwa karibu nao. Hapa ndipo jibu la Mungu linapokuwa halionekani wazi, na hapo ndipo tunahitaji kuimarisha imani yetu na kuvumilia. Haimekuwa kawaida kwa wanadamu kukumbatia matumaini ya haraka lakini yasiyokuwa na msingi. Ni kama tunajilaza kwenye kitanda cha upole, lakini hatuchoki tena kumtafuta Mungu kwa moyo mkunjufu. Hivyo basi, ikiwa umejisikia upweke, huzuni au kuchanganyikiwa, kumbuka kuwa Mungu amejibu. Huenda tu haikuwa kwa maneno yaliyotamkwa kwa sauti au kwa ishara kubwa zinazoshangaza watu wengine. Inaweza kuwa ni mwangaza mdogo wa matumaini, wazo la kufikiria, au hata mtindo mpya wa maisha unaokuja kwa upole katika maisha yako. Tafakari yale ambayo yamekuzunguka hivi karibuni, mambo unayopitia na watu walioko karibu nawe. Angalia ni nini unachojifunza, na hata kama ni changamoto, hii ni njia ya Mungu kukuonyesha kuwa hauko peke yako. Hatimaye, ni muhimu pia kuelewa kuwa kusubiri na kutegemea majibu ya Mungu sio kuishi kwa utulivu tu, bali pia ni kujitayarisha kwa mabadiliko. Majibu ya Mungu mara nyingi yanakuja pamoja na mabadiliko ya mtazamo, tabia au hata maisha yako yote. Wakati mwingine, jibu sio tunachotaka kusikia, lakini ni kile ambacho tunahitaji kwa kweli ili kukua na kufikia malengo yetu ya kweli. Huu ni mchakato wa kukua kiroho, akili na kihisia unaotufundisha kuwa kila jibu la Mungu lina lengo kuu zaidi kuliko kuridhisha tamaa zetu za muda mfupi. Kwa hiyo, naomba usimame sasa, usikie na utafakari. Usikivu wako ni njia ya kwanza kuelewa na kupokea majibu ya Mungu. Usikate tamaa hata kama hujapokea jibu la haraka, kwani kwa subira na moyo wazi, majibu hayo yatajifichua. Kila jambo lina wakati wake, na kila sauti ya Mungu ina maana kubwa zaidi kuliko tunavyoweza kufikiria kwa sasa. Usijisumbue kupoteza wakati kutafuta majibu kwa nguvu. Badala yake, jifunze kusikiliza kwa moyo, kwa imani na kwa uvumilivu, na utaona jinsi Mungu anavyofungua milango ya maelewano na amani ndani yako. Kwa muhtasari, Mungu tayari amejibu, lakini jibu linahitaji moyo wa kuvumilia, macho ya kuona na sikio la kusikiliza kilicho kirefu ndani ya nafsi yako. Hakuna ulazima wa kuhisi haraka au kuona kila kitu mara moja. Wewe ni sehemu ya mchakato huu wa maelewano, na kila hatua unayoichukua kuelekea kusikiliza ni hatua kuelekea kuelewa na kupata majibu tunayoyatafuta. Kwa kuwa tayari umesikia wito huu wa kusimama na kusikiliza, chukua hatua sasa, uangalie karibu, utafakari kwa kina na ushuhudie jinsi majibu ya Mungu yanavyokuja kwa njia zisizotarajiwa lakini zenye maana kubwa zaidi kwa maisha yako. Ikiwa video hii iligusa moyo wako na kukufungulia njia mpya za kuona majibu ambayo Mungu tayari ametoa, hakikisha umejiunga na chaneli ili kuendelea kupokea maudhui yatakayoimarisha imani yako na safari yako ya kiroho. Na ningependa kujua ni ujumbe gani umeona Mungu akikutumia, lakini sasa umeeleweka. Shiriki hadithi yako kwenye maoni. Utumiaji wako unaweza kuwatia moyo na kuwasaidia wengine pia. Pamoja, hebu tukue na kupata nuru ambayo tayari iko ndani yetu.